Kama unataka kuenda kutia heshima, kama unataka kieleweke, unataka kuheshimika mahali fulani, unajua kuna mahali unaweza ukasema hapa nataka heshima, nataka niheshimiwe, nataka nionekane mimi ndio bingwa, mimi ndio rijari, mimi ndio na nguvu, mimi ndio ule msee, mimi sitaki kusahaulika hapa, eh? Hapa nataka nikitua tu ni heshima tu. Guys, mumea ndio huu. Kama unajijua una mapungufu na ndio umepata sijui mke na unataka mke wako, unajua hata ni heri ile tu mara ya kwanza. Asemange na ni heri aulizange, kwani mara ya kwanza si ulikuwa vizuri? Kwani nini ilienda? Utakuwa unamwambia ni stress. Lakini ndio umeanzana na mtu, ndio unafanya tendo la ndoa na mtu mara ya kwanza, alafu hauna nguvu, huyo mtu hata kuamini hata kamwe. Na guys, record yenye mwanamke anaekanga hapa kwa akili, wakati unasikia mwanamke anahadithia kuhusu tendo la ndoa, kama kuna mahali alisherekea, alifanyiwa vizuri katika tendo la ndoa, hata mwanamke akuwe na wanaume, yani ameshapitia wanaume wangapi, mwanaume mwenye alikuwa anamridhisha kwa tendo la ndoa, hata wakuwe ndio waliachana, hata kama ikuwe ndio hakumuoa, sahii ako na mwingine na ule mwingine waliachana. Uwanga wakati anakumbuka tendo la ndoa, uwanga akili inaenda kwa yule mwanaume mwenye alishawahi kufanya naye tendo la ndoa vizuri. Wanawake, nimeongea kweli ama nimedanganya? Kama nimedanganya, andikeni hapo kweli. Mwanaume mwenye alishawahi kukufilisha vizuri katika tendo la ndoa, huyo ndio mwanaume mwenye unakumbukanga hapa kwa akili yako, hata kama mliachana. Wakati unaongelea kuhusu stori za tendo la ndoa ama unafikiria kuhusu tendo la ndoa, huyo ndio mwanaume mwenye unafikirianga. Mwenye uko na yeye, kama yeye haperformingi vizuri, hakuna mahali anakujanga katika mendula yako. Kama unataka we mwanaume kuheshimika, dawa ndio hii. Na the same same wanawake, dawa ndio hii. Munaionanga, munaikanyaga, munaitupa, munailaani juu imewadunga. Hii ilitudunga mpaka mindula ikakuwa smart. Ndio hii mumea. Unaongeza maandaso mara 100. Kama uko mjamzito, uko na maradhi mengine ya kifua, maradhi ya ini, maradhi ya figo, ama unatumia madawa aina yoyote, usitumie huu mmea mpaka upate ushauri wa daktari. Sikiza full video uweze kufaidika. Niliota na nikaota na mmea na nikaamka, nikashindwa hii mmea naweza nikaipata wapi huku Uarabuni? Mungu ni nani? Nikashikwa, kuna ka shida nilikuwa nako, nikaambia Waiguru, Waiguru, mimi nataka kuenda hivi nikaangalie kitu ingine na kasee. Hata sijaenda hatua mbili, miti mbili niliota kuihusu. Nikapata moja na nikapata nyingine kwa urahisi, na nikashindwa how comes. Mvua ikinyesha kuna miti huwanga zinatokea, na nikawa na furaha. Hakuna kitu nzuri kama kuota na mmea alafu huo mmea unaupata. Nikauliza God, hii mmea nimeota nayo yani huku inaweza ikatoka wapi? Guys, uamini usiamini, huu mmea nimeupata. Hata ukitaka saa hizi, hata ukiniambia ni kutag, niende direct unione hivi kwa video yenyewe na huu mmea, nitakupeleka. Kwanza uko mahali kwa mlango ya mtu umetambaa. Leo nataka tuongele huu mmea kwa sababu niliota nao na nitawaambia faida yake juu nimeipata. Nisipowaambia sasa nitakuwa sijafanya kazi ambayo nafaa kufanya. Guys, kama uamini unaweza ukaota kitu na kikafanyika, niliwaambia jueni venye mtajisaidia ili mkuwe mnaota ndoto. Ndoto zenyu zikuwe zina come true. Guys, huu mmea unaitwa troublers, sijui kitu kama hiyo. Na Kikamba ndio sijui tunaitanga songe.
Wakamba, nitakuwa nimekosea nikisema hii ni songe? Eh? Hii tunaitumianga kispiritual na physical. Na nataka tuongee kuhusu physical. Kama unajijua uko na matatizo ya nguvu, tunaanza na nguvu za kiume. Guys, nguvu za kiume zinasumbua watu sana. Kwa sababu gani? Vyakula ambazo tunakula, miili yetu imechoka, ini imechoka, ini yako ni chafu, figo ni chafu, kila kitu kwa mwili yako imechoka. Sasa unapata shughuli za kupiga show inakuwa ni ngumu. Alafu unaongeza pia unakunywa vitu, unakunywa pombe, unakunywa sigara na plus kukula vibaya. Kama ukiwa kijana ama mwanaume, nguvu lazima zitarudi chini. Wanawake hawajaachwa nyuma kuhusu huu mmea. Wanawake wengi tunatumia madawa ya family planning, tunatumia sijui madawa ya nini, tunatumia uchafu mwingi, na pia tunakunywanga pombe, tunakunywa pia sigara na vyakula ndio hizi. Ini inakuwa chafu, kila kitu inakuwa chafu, alafu hormones zinaharibika. Kwa hivyo unakuwa hata we mwanamke haujui ni lini ulikaa hivi ukakuwa na hisia za kutamani tendo la ndoa kama mtoto wa kike. Unafaa every month hiyo hisia zinakukujia kama we ni mwanamke, na si mwanamke ati mdogo ama mkubwa, mwanamke yoyote anafaa every month, hata wazee wenye unaonanga au kwanza ndio wanakuwaga na hisia nyingi kabisa, kwa sababu vichwa zao sasa zimetulia. Sawa. Faida ya huu mmea unaitwa songe. Unaona uto tu na akikikai ikikudunga. Ikikudunga, kwanza ikudunge kwanza umevaa slippers. Hey, utalia. Hizi zishatudunga mpaka tukazoea, kwa sababu si ni wale watoto tulizaliwa kwa familia fukara na tukuanga na viatu. Hii ilikuwa inatudunga, unakaa chini, unatoa, unalia, unaendelea na safari. Sawa? Na ilikuwa inatusaidia juu ikikudunga hivi inatuma message kwa mendula. Vitu zinakaa ziko poa. Ndio ulikuwa unaona watoto wa kitambo walikuwa werevu, wana maarifa. Sio kama watoto wa saa hizi wa kompyuta. Saa zote ni titititi mikono kwa kompyuta na macho zina nini. Si tulikuwa tunadungwa na hizi na tukuwaga na viatu. Kitu ya kwanza, uto tumbegu twake, uto tumiba, tunachukuliangwa. Unaweka kwa mashini, unasaga, unasaga. Tulikuwa tunazisaganga na mawe, ile mawe sasa. Jua kuku wa kitambo hizo visagi, tunaibonda na mawe. Ukisaga, inakupatia nini? Inakupatia dawa finyu kabisa, inakupatia powder finyu kabisa. Ikishakupatia powder finyu, unachota kakijiko kamoja na unaweza ukachanganya na uji, lakini dose ukuwe makini, kwa sababu ukizidisha dose sio vizuri. Sawa, unakuwa makini. Ukikunywa tu, kama wewe ni mwanaume, anaamka, hata atakangi hata ni story nyingi, ataamka. Inapandisha hisia sana, na pia ni nzuri kwa wanaume wenye wanafanya pia mazoezi, inakuanga nzuri kwa sababu inakupatia hiyo energy. Sawa? Ni nzuri kwa magonjwa kama ndani ya matiti, ya utumbo, mnaelewa? Na pia ni nzuri kwa wale wanawake wako na uvimbe wa tumbo ama fibroid, inakuanga nzuri kabisa. Sawa. Kila dawa ukizidisha inakuwa mbaya. Kwa hivyo unakunywa kwa uchache sana kwa sababu ina nguvu sana, na pia kama mwanamke ni mjamzito hafai kukunywa, na kama uko na matatizo ya aina yoyote ya ini ama ya figo usikunywe, haufai kukunywa. Sawa? Kama kuna labda madawa ambao unatumia, hii usichanganye na dawa yoyote. Kama uko na shida yoyote usichanganye. Hii inataka tu mtu mwenye ako fiti. Sawa? Na pia ni nzuri kwa sukari, kwa pressure, na inatibu magonjwa ambayo yamekataa kutibika. Hii ni mmea mzuri sana. Tukienda kwa upande wa spiritual. Hii nikiwaambia story ya spiritual, kwa sababu ni kitu common, ni kitu yenye utaona, Mtadhuru watu sana, kwa sababu hii ni miongoni mwa mimea niliwaambia ni ya kuenda vitani. Hii ni mimea ya vita. Hii ni mimea ya kusumbuana na watu wenye wanakusumbua. Na niliwaambia mmea ambao unatambaa, mmea ambao unatambaa ni mmea unakuanga na nguvu katika spiritual. Hii kama kuna mtu anakusumbua, watu wanakusumbua, mtu anakuwekelea mambo yako, kuna vile inatumiangwa, lakini siwezi nikawaambia kwa sababu ninawajua, mtaenda mtadhuru watu sana. Kwa hivyo ina nguvu sana pia katika upande wa spiritual. Ni mmea wa vita, ni mmea pia ni mzuri. Ukishasaga hiyo powder yake na uko na matatizo ya kispiritual yanakusumbua, kama wale watu wanapiganianga mashamba, sijui nini kwa familia, kuna mtu anakusumbua, anakuonea. Kuna zile mageneration curses zenye zilibaki kule. Kuna wale mnasumbuliwa na vile vibabu, midudu ya jadi tu jadi, yani zile mivitu zenye zilikuanga huko kwa familia yenyu zikakataa kuenda, wakati wenyewe walikufa, hizo zikakatalia pale, na kazi yao ni kuwasumbua. Hii mmea huwaga inachanganyishwa na vitu zingine na inafanya kazi vizuri. Pia inachomangwa like cleansing, lakini cleansing ya vita, cleansing ya nawambianga utu tu vitu mtubaya. Hii mmea inameanga mahali popote, hata ukienda hatua mbili utaipata. Lakini swali ni wewe ushaiona huku Uarabuni? Mio miaka yote nimeona, sijawahi, nimekaa miaka mingi huku sijawahi iona, but the moment nimeota nikaona mmea, mi nikasema ndio hivyo. Ndoto zingine zinakujanga zinakuwa zingine ndio hivyo. So guys, tutafika hapo. Kama unajua kabisa unahitaji maandaso, unahitaji kukuwa na nguvu, unataka kuenda